Alipokuwa anamtafuta bwana wake, akamwona mtu kama anatunza bustani katika maeneo yale ya kaburi. Akamwambia, we mtunza bustani, naomba uniambie kama wewe ndiye uliyemuiba bwana wangu. Hakuwa amemjua kwamba ni Yesu. Dakika chache Yesu akajitambulisha kwake, akamjua kwamba ni Yesu. Mariamu akataka kumkumbatia, akataka kumshika, akamwambia, la, usinishike, maana mpaka sasa bado sijaenda katika ufalme wa baba yangu. Haleluya. Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Yohana 21 fungu la kwanza, unaweza kuona namna ambavyo ng'ambo kando ya ziwa mara ya pili wanafunzi wa Yesu walipokuwa wameona waliomtumainia ameuawa na amekufa, hawana matumaini tena, Yohana, Petro na wengine wakarudia kazi yao ya uvuvi. Na waliporudia kazi yao ya uvuvi, wakiwa hapa ziwani wamekesha usiku kucha, hawajapata kitu, Yesu akawatokea. Alipotokea mara hii ya pili, akawaambia, rudisheni tena nyavu zenu ziwani. Anasema, Bwana, sisi tumekesha usiku kucha, hakuna chochote tulichokipata. Hawakumtambua. Mara kidogo wale watu wakalizika, wakarudisha zile mashua zao, wakaenda wakavua. Na walipovua, anasema walipopata zile samaki, walipotoka nazo kando kando ya ziwa, Yesu akawaambia, hebu banikeni zingine chache tule, na akazibarikia. Baada ya kubariki, wakatambua ya kwamba ni Yesu. Kwa hiyo hapa tunapata nini? Yesu hata baada ya kufa na kufufuka hakwenda mbinguni, alikuwepo hapa hapa duniani. Haleluya, haleluya. Lakini jana pia niliwasomea katika Yohana 19 na fungu la 19 na fungu la 20 ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejificha, wamejifungia ndani kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, na Yesu akawatokea akawaambia, amani iwe kwenu. Alikuwepo. Lakini pia ukisoma katika Biblia kuna watu walikuwa wanatoka Yerusalemu, walikuwa wanaenda Emau, na walipokuwa njiani Yesu akatokea katikati yao. Hawa watu walikuwa wakisimuliana, jamani, wiki iliyokwisha hapa mwishoni kuna mtu mmoja anaitwa Yesu, mfalme huyu, Yesu huyu wa Nazareti amefanya mambo makubwa katika hii miji. Hawa watu wanatembea, ghafla Yesu akajitokeza katikati yao. Alipojitokeza akaungana nao kwenye safari. Alipokuwa anaungana nao kwenye safari, ametembea nao, ametembea nao kutoka Yerusalemu mpaka Emau, na jua likawa linazama. Hawa watu walipokuwa wanakaribia kufika nyumbani kwao, Yesu akatamani kuwaaga ya kwamba jamani, nendeni salama, mimi naenda zangu hivi. Biblia inasema wakamshurutisha yule mgeni ya kwamba tafadhali, ni jioni hii, usiende huko, nenda hapa, twende na sisi nyumbani, usiondoke ukapita hivi, ukapita hivi sio nzuri, njoo ukae hapa. Wakamkaribisha nyumbani kwake, na mafafanuzi ya Biblia anasema wakamshurutisha, na yule mgeni akaingia nyumbani kwao, wakaandaa chakula. Biblia inasema akainua mikono yake akabariki kile chakula, wakagundua, wakamjua ya kuwa ni Yesu. Walipomjua ni Yesu, wakaanza tena safari kutoka Emau jioni ile ile usiku, wakarudi tena Yerusalemu, wakaenda tena Yerusalemu kuwapasa watu habari ya kwamba jamani, sisi tumemuona tena, tumekuwa tukizungumza naye tena, tumetembea naye katika njia nzima. Ndio maana ninawahimiza wakazi wa Malamba ya kwamba mkimuona Yesu katika mikutano hii, waambie watu wengine ni rafiki wa ajabu kiasi gani uliyempata katika maisha yako. Imetosha. Habari njema kuhusu kifo katika jioni ya leo. Tutakwenda tuangalie tatizo hili la kifo na nini Biblia kinasema kuhusu kifo. Maana uko uongo unaoendelea katika ulimwengu huu, na wengine wanasema mtu anapokufa anaenda mahali fulani, na wengine wanasema mtu anapokufa huwa anarudi.
Ninakumbuka bibi yetu mmoja pale nyumbani kwetu, ambako sitawaambia kwamba ni wapi. Kule nyumbani kwetu bibi mmoja, bibi huyu mmoja huyu akafiwa na mtoto wake wa kike, na yule mtoto wa kike naye akamwacha mtoto wa kike tena mdogo mdogo. Na bibi huyu anatuambia kila jioni mara tumemaliza kuzika, na baada ya kumaliza kuzika, lakini huyu mama huyu bibi huyu hapo kwenye kijiji chetu akawa anawaambia kina mama wenzake, jamani, mimi kila jioni na kila usiku majira yakianza saa 2 mpaka saa 3 mtoto wangu anarudi nyumbani, anagonga hodi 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 hodi, na anapogonga hodi ninamwitikia, anasema nimekuja kumnyonyesha mwanangu. Mama huyo akaendelea hivyo hivyo, anasema yani kila jioni anakuja, kila jioni anakuja, anakuja kunyonyesha, anakuja kumnyonyesha mwanangu. Lakini hiyo haitoshi tu. Kuna Wamisri, nadhani wengi wetu tunawajua. Na yule Farao alipokufa, Wamisri wao wanaamini ya kwamba mtu akifa kuna maisha tena mengine huko anakokwenda. Kwa hiyo yule Farao alipokufa, unakwenda unaangalia namna ambavyo alizikwa pamoja na maaskari eti wakamlinde huko anakokwenda. Kuna kitabu kimoja nimewapatia zawadi hapa kinaitwa Kifo na Ufufuo. Nenda kasome kile kitabu, utaona hii habari ninayokuambia hapo. Kwa hiyo na maaskari wengine wakazikwa kando kando ya kaburi ya Farao ili wamlinde huko anakokwenda, wakiamini ya kwamba na huko atakwenda kuwa mfalme kama alivyokuwa huko. Lakini nina urafiki kidogo na marafiki zangu Baniani. Wangapi wanawajua isiyokuwa msamiati mzito hapa kwenu? Maana tuko Malamba hapa. Haleluya. Afadhali kaya na familia. Na leo mchungaji mtu mmoja akasema, bwana mwanangu yuko form 4 hata Tanga hapa juu, kwa kuwa mchungaji amesema likizo hii nampeleka Tanga. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema Baniani wengine inawezekana hapa ikawa mtihani mzito. Basi lakini nazungumzia Baniani. Rafiki zangu wale mimi na urafiki na wao. Siku moja rafiki yangu mmoja akafiwa na bibi yake. Na wale kwa kawaida mtu akifa wao wanamchoma moto. Sasa hapa nyumbani wakina mama huwa hawaendi kule kwenye kuchoma moto, huwa wanabaki nyumbani. Lakini wanachukua ngano, wanaiponda ponda ngano, alafu wanaiweka kwenye beseni kubwa, alafu wanaifunika juu ile ngano. Wakishaifunika juu ile ngano, tangu yule mtu alipokufa mpaka tukimchoma moto, tukitoka kule kwenye kuchoma moto tunarudi tunafunua ile ngano. Alafu ile ngano inakuwa imeweka umbo fulani. Sasa lile umbo linaweza kugeuka kuwa kama pengine ndege, au anaweza kuwa ng'ombe, au anaweza kuwa, na ndio maana anasema wao hawali nyama ya ng'ombe kwa sababu wanaweza kumla mmojawapo wa ndugu zao, kwa sababu anasema anabadilika kuwa kitu kingine baada ya kifo. Kwa hiyo kuna saa ukirudi pale wanasema kama alikuwa anatenda mema, ile ngano ngano nzima, sijui wangapi wanaijua. Utakuja uniulize siku nyingine ngano nzima ni nini. Acha hii ngano ya maandazi ambayo imesagwa, ile nzima ile kama imeweka muundo wa nyoka hivi, wanasema hii mtu ilikuwa baya sana. Je, wewe? Haya nimeeleza tu habari za wale. Lakini je, ulimwengu huu wa sasa unaamini nini kuhusu kifo? Je, wale wapendwa wetu wanaokufa wanakwenda wapi? Habari njema kuhusu kifo jioni ya leo, na Biblia peke yake itatupatia jibu. Yaani nyinyi watu nyinyi. Jioni ya leo Biblia, nataka niwaambie marafiki zangu, na katika majuma haya mawili nitainyanyua Biblia.
Na nitafundisha ndani ya Biblia. Tutajifunza ndani ya Biblia ya kwamba Biblia inatuambia nini kuhusu wapendwa wetu wanaokufa, kuhusu wapendwa wetu wanaolala, na kifo ni nini. Mwanzo 1 fungu la 7. Kwanza tumuone huyu mwanadamu ni nini. Nimewaambia nini? Mwanzo 1 fungu la 7, tuone kwanza huyu mwanadamu ni kitu gani. Mwanzo 2 fungu la 7, sio Mwanzo 1, Mwanzo 2 fungu la 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Yaani kumbe huyu mpeka unayemuona ni ardhi, ni mavumbi. Yaani kama uamini wewe na mimi ni mavumbi, kwa nini unafua taulo? Na taulo ni kitu tunachokitumia baada ya kuoga. Yaani unafuta kwenye udongo. Yaani ndio maana taulo hata kama likiwa leupe, yaani umetoka kukoga na umejisugua mpaka na blush,
Niko kwenye mahubiri, niko Maramba.
lakini baadaye ukijifuta unashangaa kwa sababu umechukua taulo umefuta kwenye ardhi.
Ngoja tupigiane basi baadaye na.
Wengine wameniangalia kwa huruma, wewe ni mavumbi. Hamtaki. Na ndio maana kule Dar es Salaam watu wanasema mtu anaogopa mvua kuliko hata kuogopa gari. Nawaza tu kibinadamu, sijui watu tunaogopa kumong'onyoka.
Ongeza mwanga.
Kumong'onyoka ni Kiswahili au ni ya kwetu huko?
Ongeza.
Huyu mwanadamu unayemuona kumbe yeye ni mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo ili mwanadamu huyu awe nafsi hai, kuna vitu viwili lazima viunganike: pumzi ya uhai na mavumbi ya ardhi. Na Bwana Mungu akampulizia huyu mwanadamu pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Kwa maana hiyo, kama huyu mtu ili awe mfu, maana yake unarudi sio kwenye kujumlisha, unarudi kwenye kutoa uhai, yani ile pumzi. Ukitoa pumzi na haya mavumbi yakabakia peke yake, mtu hawezi kuwa nafsi hai. Mpaka hapo ngapi tumeelewana? Punga mkono wako kidogo. Haleluya. Akampulizia pumzi ya uhai. Natamani kwanza tuangalie hii pumzi ya uhai Biblia inayoeleza inakaa wapi na ni nini. Tembea nami katika jioni hii ya leo, utaona namna ambavyo Mungu akitufundisha na kutuelekeza katika habari njema kuhusu kifo. Tuone jioni ya leo namna ambavyo tunaweza tukaangalia habari njema kuhusu kifo. Nisome mafungu haya, andika kabisa ili nitakaposoma usije ukataabika na mimi. Ayubu 17 fungu la kwanza, Ayubu 27 fungu la 3, Ayubu 33 fungu la 4 na fungu la 6, Isaya 2 fungu la 22, Mwanzo 2 fungu la 7. Kama nimekupata sema, kama nimekuacha sema umeniacha, na kama tuko pamoja sema hivyo hivyo. Nimekuacha kidogo kwa ajili ya wewe, nimekuacha kidogo, narudia. Pumzi, tunataka tuone huyu mwanadamu, hii pumzi. Biblia inaposema pumzi ya Mungu inakaa wapi? Hii pumzi ya Mungu ambayo mwanadamu alipuliziwa naye, mwanadamu huyu mtu ambaye ni mavumbi yakapuliziwa, kakiwa kama na kinyago fulani, kikapuliziwa pumzi ya uhai na mtu akawa nafsi hai.
Ayubu 17 fungu la kwanza, Ayubu 27 fungu la 3, Ayubu 33 fungu la 4 na fungu la 6, Isaya 2 fungu la 22, Mwanzo 2 fungu la 7. Kama sijakuacha sema amina. Kama nimekuacha sema rudia. Haya, narudia. Mungu akubariki. Natamani tuende wote pamoja. Nimewaambia katika kitabu cha Ayubu 27 fungu la kwanza. Pengine nianze na Isaya sasa. Nianze na kitabu cha Isaya. Sasa mnanisomea nyinyi. Isaya ngapi? Isaya ngapi? Maana nyinyi na mimi wote leo tu wanafunzi tunajifunza. Isaya 2 fungu la ngapi? Fungu la 22, neno la Mungu linasema hivi: mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake, kwa maana udhaniwaje kuwa ni kitu? Aha. Kumbe huyu mwanadamu ambaye tunasema Mungu akampulizia pumzi ya uhai na mwanadamu huyo akawa nafsi hai, pumzi hii ya Mungu inakaa puani. Shika pua yako. Nataka uishike hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza mahubiri. Sasa mbona mmeachilia? Jamani, shika pua mpaka nitakapomaliza mahubiri. Na nataka niwaweke walinzi waangalie nani anaachilia. Na mdomo wote ufunge. Mwacheni, maandiko Isaya anasema mwacheni huyu mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi. Haleluya. Haleluya. Kumbe umo kwenye mianzi humo ya pua zako. Mimi naipenda sana Biblia jamani. Haleluya. Haleluya. Naipenda Biblia, hakuna kitu ambacho hakijatuweka wazi. Mianzi ya pua zako. Hata wewe unayeniangalia, katika mianzi ya pua zako ndipo mahali ambapo pumzi ya Mungu ilipo. Haleluya. Mwache, mwache. Isaya anasema mwache mwanadamu ambaye pumzi ya Mungu i katika mianzi ya pua zake. Twende sasa usome tena katika kitabu Ayubu. Nimewambia Ayubu ngapi? Ayubu mmechanganya changanya. Ngoja kuna sana mimi niwaongoze. Ayubu 27 na fungu la 3. Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Nashangaa wengine kwenye pua hapa ni moshi fyo, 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 ya sigareti. Unafikiria kama gari moshi pyo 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 pyo. Mwingine unatokea mdomoni, mwingine huku kwenye pua. Kwani nimewasema vibaya? Au mnataka kunipiga mawe? Na uwezi. Ukinipiga mawe hapa unashangaa tu niko mbele yako nimeyeyuka. Aliye ndani yangu ni mkuu. Haleluya. Haleluya. Usijaribu. Ikatika pua. Kumbe hapo kwenye pua ndipo mahali ambapo pumzi ya Mungu.
Someni fungu lingine. Sasa mnaogopa nini? Si mnitajie. Ayubu 33 fungu la 4. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Haleluya. Nawapenda sana watu wa Malamba, yani wanaandika, wanafuatilia, wengine wako nyumbani, wengine marafiki zangu mnaoniangalia kwenye mitandao ya kijamii, andika mafungu haya yatakusaidia ili usije ukaongopewa. Usije kuongopewa. Usije kuongopewa. Nimewambia 33 ngapi? 4 na fungu la ngapi tena? La 6. Tazama mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe, mimi nami nalifinyangwa katika udongo. Haleluya. Wewe umefinyangwa, mimi nimefinyangwa. Acheni majivuno, nyinyi ni udongo tu. Acheni malingo, nyinyi ni udongo tu. Hakuna kiumbe jeuri kama huyu mwanadamu aliyekaa kwenye hiki kiti akiwa hivi alivyokaa hivi, amevaa hivi, jeuri. Lakini kumbe wewe umefinyangwa tu, li udongo limekaa hapo kwenye kiti. Mwambie mwenzio wewe ni udongo. Hata wewe uliokuwa hapa kwenye mitandao ya kijamii mwambie wewe umefinyangwa kwa udongo. Tumefinyangwa kwa udongo. Inawezekana watoto wa siku hizi hawachezi hiyo michezo. Zamani mimi ndio nilikuwa baba nilipokuwa mdogo dogo. Alafu pale kuna kabinti eti kanachukua udongo kanatengeneza, alafu kale ka udongo kanakaweka kama kadoli, alafu anachukua na vitambaa tambaa wanalaza, alafu eti mimi ndio baba mwenye huo mji, alafu eti tunajifanya tuna mtoto wetu hapa. Nyie hamjacheza hiyo michezo. Sisi zama zetu ndio tulicheza hiyo michezo. Unakachora chora alafu unachukua kibwende sijui kitambaa unamfunga funga hivi, alafu kama kina mikono hivi, alafu eti wewe eti ndio baba eti pale. Alafu saa zingine afadhali umenikumbusha mbali. Alafu eti mnambeba nasema twende naye hospitali anaumwa. Eti katoto kakike kenzako, katoto kakike kimetangulia, kimefunga na hicho kinani kiudongo hicho tulichokifinyanga finyanga. Alafu naye mtoto wa kiume huko nyuma eti mama kabeba mtoto na mpeka baba, wanapeleka mtoto hospitali, alafu mtoto mwenyewe udongo. Tumefinyangwa. Lakini sasa kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kufanya, linabakia kuwa dongo hivyo hivyo. Ayubu 33 fungu la 7, mmemuelewa kweli nyinyi kama nilivyomuelewa mimi? Tazama mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe, mimi nami nalifinyangwa kama udongo. Nalifinyangwa katika udongo. Mimi na wewe tu udongo. Wewe na mimi tu udongo. Sasa usikilize huu udongo. Ayubu 17 fungu la kwanza. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma. Sikiliza sasa. Huyu mwanadamu ambaye amefinyangwa, ambaye ni udongo, ambaye pumzi yake iko katika mianzi ya pua zake, Ayubu anasema sasa, roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, na kaburi i tayari kunipokea. Kumbe huyu mwanadamu ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua zake, mara tu roho yake ikizimika, mara tu pua zake zikiacha kupokea pumzi, kinachotokea anakufa. Naam, anafariki. Na anapofariki nini kinachofuata? Biblia inasema kaburi linakuwa tayari kumpokea.
Kwa hiyo kwa mujibu wa fungu hili la 17:1 Ayubu, ya kwamba tunapokufa Biblia inasema roho yetu inapokuwa imetoka, roho yangu inapozimika, siku zangu zinapokuwa zimekoma, kaburi linakuwa tayari kunipokea. Nenda kidogo katika kitabu cha Mwanzo 4 uone namna ambavyo mtu wa kwanza kabisa kupokelewa na kaburi ardhi. Nimeambia Mwanzo ngapi? 4 fungu la ngapi? Sijataja. Fungu la 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mtu wa kwanza kufa katika sayari hii dunia, Mungu mwenyewe anasema ndugu yako damu yake inanililia kutoka mbinguni, kutoka peponi. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Mungu anasema damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hasemi kutoka peponi, hasemi kutoka ahera, hasemi kutoka stip. Inanililia damu ya ndugu yako kutoka katika ardhi. Twende kidogo mbele, nataka niwasogeze kidogo, tuendelee kujifunza tu pamoja. Leo Mungu anisaidie niwe mfundishaji nisiwe mhubiri. Haleluya. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Lakini kifo hiki marafiki zangu kinakuja pasipo kutoa taarifa. Kinakuja wakati mwanadamu akiwa katika michakariko yake, wakati mwanadamu akiwa katika mapambano yake, wakati mwanadamu akiwa katika shughuli zake, kifo ghafla kinatokea. Hakina taarifa. Nenda katika kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 12, anasema kama vile samaki walivyokuwa wanatoka kaskazini kuelekea mashariki, kama vile samaki walivyokuwa wanatoka kusini kuelekea magharibi, kama vile samaki walivyokuwa wanatoka huku na kule kuelekea huku, kama vile samaki walivyokuwa wanatoka kaskazini kwenda mashariki, kama vile samaki walivyokuwa wanatoka magharibi. Anasema vivyo hivyo na mwanadamu hawezi kujua litakalomtokea. Kama vile ndege, Mhubiri 12, Mhubiri 9 fungu la 12, anasema kama vile ndege wategavyo na mtego. Nimewahi kutega ndege na kitu kimoja kinaitwa ulimbo. Sijui kama nyinyi mnaujua. Ni gundi fulani hivi, unatafuta mti fulani ambao wanatua sana ndege huo mti, alafu unakata na wewe unakwenda unapaka huo kitu, hiyo gundi hiyo, sijui ulimbo inaweza kuwa ni lugha ya kwetu. Unapaka, unapopaka humu juu, ndege wakija kudondoka kwenye huo mti wananasa miguu yao, hawawezi tena kuruka. Wakiwa katika hali ndege ya kutafuta mti wa kutua, wewe tayari umetegesha mtego wako, wananasa, alafu unakwenda unawafangua pale, unawaondoa. Kufangua ni Kiswahili. Haya, tutaelewana huko huko mbele. Unawaondoa pale, ukishawaondoa tayari unakwenda unawala. Vivyo hivyo na mvuvi na yeye anatega. Niliwahi kutega samaki, kuna mtego mmoja unaitwa mgono. Hivyo hivyo tutaelewana huko huko mbele. Mtego wa samaki unautengeneza na vimianzi mianzi hivi, alafu huku juu unakuwa na mdomo, alafu huku chini unakuwa umefungwa, alafu unaweka kakitu humo ndani, unaenda unakatupa kwenye mto, samaki wote wanaingia humo, wakiwa wanasema ngoja twende tutafute chakula huko ndani, maana kuna tayari kuna ndani kuna chakula mle, aidha kuna ugali au kuna nini. Kumbe ndio tayari wewe mtegaji umeweka ili umnase samaki.
Wanaingia, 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 ukijaa unatoa nyumbani kitoweo. Anasema vivyo hivyo na mwanadamu na yeye hajui litakalompata, hajui chochote kitakachotokea. Vivyo hivyo Mhubiri 9 fungu la 12 anasema kadhalika na mwanadamu hajui litakalomtokea. Oh, ngoja niende mbele kidogo. Katika kitabu kimoja cha Matendo, mfalme mmoja anaitwa Herode alikuwa mbele ya kamnasi, alikuwa mbele ya wananchi wake, akahubiri Herode, akahubiri Herode, akahubiri Herode, na watu wakasema sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Wakaacha kumpa Mungu utukufu, wakampa Herode utukufu. Mungu akaghadhibika, akamtuma malaika, akampiga chango Herode, na Biblia inasema akiwa katika kuhubiri akafa pale pale. Ngoja nikusogelee kidogo katika kitabu cha Yakobo 4 fungu la 13. Biblia inaeleza vizuri juu ya kitu kinachoitwa kifo kinavyotupata. Kinatupata kwa dharura, kinatupata kwa ghafla. Nimewaambia nini? Yakobo ngapi? Yakobo 4:13. Umeshafika? Yakobo 4:13. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui atakao kwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha kutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi, lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuae, achana na hiyo, ishia tu fungu la hapo juu hilo. Haleluya baba. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Wakati unasema ngoja kesho nitakuwa kule kwa ajili ya mishemishe zangu, wakati unasema ngoja kesho nitakuwa hapa kwa ajili ya majukumu yangu, ya kwamba nikapate faida, wakati upo anasema Yakobo, tungesema Mungu akipenda. Haleluya. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Uhai wetu anasema sio kitu. Usije ukajivuna. Fika mahali tu useme Mungu akipenda kesho itakuwa hivi na hivi. Jamani haleluya. Haleluya. Habari njema kuhusu kifo, habari njema kuhusu tatizo la kifo, tunaweza kuona namna ambavyo Biblia hii inatuelekeza. Sasa marafiki zangu, natamani tusome mafungu kadhaa hapa. Kwani kifo Biblia kinakitajaje? Katika kitabu kile cha Ayubu 14 fungu la kwanza hadi fungu la 4. Nimesema Ayubu ngapi? Fungu la ngapi? Ayubu 14 fungu la kwanza mpaka 8. Kuna marafiki zangu wanaandika, andikeni kabisa ili nikianza kusoma msije mkasema nimewaacha. Andika pia na Ayubu 14 fungu la 10 hadi fungu la 12. Ayubu pia hiyo hiyo 14 fungu la 21. Alafu pia unaweza ile Mwanzo 4 fungu la 8 hadi fungu la 10 inaweza ikakusaidia. Naamini na nyinyi marafiki zangu kule kwenye mitandao ya kijamii pia mmenipata. Nimesema Ayubu 14 fungu la kwanza hadi la 4, na Ayubu 14 fungu la 10 hadi la 12, na Ayubu 14 fungu la 21, Na Mwanzo 4 fungu la 8 hadi fungu la 10. Kama umenipata sema amina. Kama nimekuacha sema rudia. Kama umenipata sema amina. Na kama nimekuacha sema rudia. Ayubu 14 fungu la kwanza hadi fungu la 4. Ayubu 14 fungu la 10 hadi 12. Ayubu 14 fungu la 21 na Mwanzo 4 fungu la 8 hadi fungu la 10. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kunitia katika hukumu pamoja nawe? Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitokacho katika kitu kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa siku zake zimeamuliwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Haleluya! Kuna mpaka ambao nimewekewa, kuna mpaka ambao umewekewa ambao huwezi kuuvuka. Ndicho Ayubu anachosema katika fungu la 5, Ayubu hiyo 14, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, fungu la kwanza, siku zake za kuishi sio nyingi, na hata kama nyingi zimejaa taabu. Kumbuka mzee mmoja ambaye ameishi miaka mingi na wakawa wanamtoa nje na hawezi kurudi tena ndani mwenyewe mpaka watu warudi. Siku moja kwa bahati mbaya wakamtoa nje na walichelewa tena kurudi, mvua ikanyesha. Nisiendelee. Unajua nini kilitokea? Siku zake si nyingi, na hata kama ni nyingi zimejaa taabu. Unachakaa, yani unatolewa kana kwamba watu wanaanika mpunga hapo nje. Si taabu hiyo jamani? Si taabu hiyo? Mzee huyo akanyeshewa mvua yote, na ndio ulikuwa mwisho wa maisha yake. Si nyingi siku za huyu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi, na hata kama nyingi zimejaa taabu. Nashangaa mgongo wangu, mguu wangu, yaani leo nimeamka shingo, taabu. Na hata saizi hapa nikipita kwenye mabegi yenu mna taabu ya kutosha. Panado, paracetamol, amoxicillin, sijui nini. Siku hizi zimejaa taabu. Usiogope, sitawasachi leo. Zimejaa shida, zimejaa maumivu. Siku za huyu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke sio nyingi, na hata kama ni nyingi zina taabu za kutosha. Lakini Biblia inasema amemwekea mpaka. Wewe na mimi tuna mpaka. Wewe na mimi dada yangu tuna mpaka ambao hatuwezi kuuvuka. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Tuna mpaka. Twende mbele kidogo katika kitabu cha fungu hizo Ayubu 14, nisome fungu la 10. Lakini mwanadamu hufa huifariki dunia, na mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Kama vile maji kupwa katika bahari na mto kupunguka na kukatika, na vivyo mwanadamu hulala chini asiinuke hata wakati wa mbingu kutokuwako tena. Hawataamka wala kuamshwa usingizini. Oho, Biblia hapa inaanza kutuambia mwanadamu analala. Biblia inaendelea kutaja, inaanza kutaja kifo hapa katika kitabu hiki cha Ayubu. Inataja kifo kama usingizi. Katika kitabu hiki cha Ayubu inataja kifo kama kulala. Katika kitabu hiki cha Ayubu anasema atalala ardhini hapa, hataamka mpaka siku ile. Takuja kueleza hapa siku ile ni siku gani. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Atalala. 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 Lakini anapolala hapa, nimalizie fungu la 21. Anasema hivi, Ayubu 14 fungu la 21. Hapa anapolala, wanawe ufikiria heshima wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Oh. Yaani mimi niwe nimelala alafu nakudai, alafu uje uniachie hela zangu pale pap, au kitu changu pap, alafu wewe uondoke. Alafu aje mtu mwingine akichukue aondoke. Alafu mimi baadaye nikija kuamka na kupigia simu sasa, bwana nilishakuwekea kitu chako hapo. Hujakiona, nimekuwekea hela zako hapo. Lakini nilikukuta umelala. Hivi tutaelewana? Aha, kwa hiyo kumbe tunapokuwa tumelala hatujui chochote. Na ngoja nikusogelee zaidi rafiki yangu. Unajua kila jioni ukienda kujifunika shuka, kila jioni ukienda kulala kwenye kile kitanda, unafanya mazoezi ya kufa. Mmeanza kuogopa? Mtaenda tu. Hata kama hamnijibu, mtaenda. Na hata jioni ya leo mtaenda tena kitandani. Na kashuka chwa. Mazoezi ya kulala. Mazoezi ya kulala. Lakini Biblia inataja juu ya habari ya kifo kama usingizi. Inaweza kuelezea vizuri kifo kama usingizi. Inataja vizuri kwamba kifo ni usingizi. Inaelezea vizuri ya kwamba kifo ni usingizi. Ukisoma nami katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili 22 fungu la 20, anasema Yehoshafati akalala pamoja na baba zake. Nikusogelee tena zaidi. Nimewambia Wafalme wangapi? Wafalme wa Kwanza 22 fungu la 50. Yehoshafati akalala pamoja na baba zake. Kwa hiyo Biblia inaanza kutaja kifo kama usingizi. Twende mbele kidogo. Nenda katika kitabu cha Yohana. Na unaweza ukaona tunaanza kukutana na kitabu cha Yohana kikieleza habari ya mji mmoja ama boma moja lililokuwa Bethania kwa Martha pamoja na Mariamu, na walikuwa na kaka yao mmoja anaitwa Lazaro. Na Yesu, nyumba hii ilikuwa nyumba ya rafiki yake Lazaro. Na siku moja Lazaro akaugua, na unajua ulikuwa ni mpango wa shetani kusababisha huzuni kwenye familia ya kina Lazaro, kwenye familia ya kina Martha, kwenye familia ya Mariamu. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anatokeza kwenye mji mara kwa mara, na huu mji walikuwa ni watoto yatima, na Yesu alipokuwa anatokeza hapa alionekana kuwaletea faraja, lakini alipoondoka shetani akaona nyumba hii kila siku ina furaha. Kwa sababu hiyo akataka kuwasababishia huzuni, akampiga ugonjwa kaka anaitwa Lazaro, akaugua ugua akafa. Alipokufa watu wakaanza kuomboleza kama ilivyo kawaida, na walipokuwa wanaendelea kuomboleza, na unajua wakati ule kulikuwa na vikundi maalum vya kulia. Kwa hiyo walikuwa waombolezaji maalum wanakuja hapa na wanalia kwenye msiba. Na pale Dar es Salaam siku za hivi karibuni, nadhani sio siku nyingi sana, kulikuwa pia na kikundi pia kimeanzishwa hicho. Yani Wewe hauna haja ya kulia, wao wanakuja tu na wakilia, na wewe lazima ulie. Watu maalum. Kwenye hii nyumba ya kina Lazaro walikuwepo hapo. Kwa hiyo maombolezo yalianza, maombolezo yalianza, na baada ya maombolezo kuendelea, kama ninavyosema katika kitabu kile cha Ayubu 27 fungu la kwanza, ya kwamba kwa kuwa Lazaro amelala, kwa kuwa Lazaro amekufa, na tayari kaburi tayari kumpokea, wakamzika. Na baada ya kumzika, Yesu akaanza kuambia wanafunzi wake, twendeni Bethania, maana rafiki yetu Lazaro amelala. Wanafunzi hawakuelewa alivyoambia habari za kulala. Twende pale kwenye Yohana. Yohana ngapi nimwambia? Yohana 11 fungu la 11 hadi fungu la 16, na utaanzia tena pia fungu la 17. Nimwambia Yohana ngapi? Umeshafika? Yohana 11 na fungu la 11. Yohana 11 aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Haleluya. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walizania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Tunakubaliana na mimi, Biblia inataja kifo kama usingizi. Na kama Biblia inataja kifo kama usingizi, hakuna usingizi ambao hakuna kuamka. Haleluya. Kwa hiyo kama kifo ni usingizi, maana yake ndio maana wanafunzi wakasema kama amelala ataamka. Haya, fungu la ngapi sasa nasoma? Fungu la 15. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twende kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Unajua kwa nini Yesu anasema nafurahi maana sikuwepo huko? Wayahudi na watu wote wa Yerusalemu walikuwa wanasema kuna mtu hapa katika milima na mabonde ya Palestina analeta ujanja ujanja, watu, anasema anafufua watu, ni muongo. Yeye huyu anafufua waliozimia. Habari ya jioni jamani, habari za kwenu. Wakasema kuna mtu anaitwa Yesu, eti juzi kati hapa tumesikia alikuwa kwa Yairo na ya kwamba alimwamsha mwanae. Amna, huyu mtu yeye anafufua waliozimia. Na kwa sababu hiyo ndio maana Yesu hapa anasema afadhali hatujakuwako huko, na Lazaro rafiki yetu amekufa, na leo ni siku ya 4, na tena wamemzika. Nataka nikawathibitishie ya kwamba mimi Yesu, haleluya, nina nguvu dhidi ya mauti. Na hapa ndipo napoanza habari njema kuhusu kifo. Hapa ndipo napoingiza kuhusu habari njema kuhusu kifo. Hata kama kaburi tutishe namna gani, hata kama kaburi ipokee marafiki zetu, hata kama kaburi ifanyeje, Yesu yeye anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni wa kwanza na mwisho, mimi nilishinda kaburi, mimi ninazo funguo za mauti na kuzimu. Nataka nimpendekeze Yesu kwako kama ni mshindi dhidi ya tatizo la kifo. Ana funguo. Ana funguo za kaburi. Jamani, hebu semeni amina. Yesu analo jibu. Wakati Wayahudi wakiona shaka juu ya Yesu anavyofufua watu, wakiona shaka juu ya nguvu ya Yesu, Lazaro akawa amekufa. Sikiliza fungu la 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadi ya maili 2 hivi.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungali kuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Aha! Kumbe kuna ufufuo, lakini ufufuo wa siku za mwisho. Anajua huyu dada, anasema najua ya kuwa ndugu yangu atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. Yeye, fungu la 24, Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo wa siku za mwisho. 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya! Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Swali kwa Martha. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Nampenda Yesu. Anajibu zidi ya tatizo la kifo. Nampenda Yesu. Ana majibu zidi ya tatizo la kifo. Sikiliza. Katika fungu la 26. Katika fungu la ngapi? Twende la 27. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Na aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia, na wale Wayahudi walifuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? 38. Basi Yesu aliakiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaozulia mahali nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndio uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya! Kama Yesu asingetaja jina Lazaro, makaburi yote siku ile angefunguka. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Nini ninachotaka kusema? Yesu hakumuita siku nne, hakumuita Lazaro, Lazaro toka huko peponi uje. Kuna uongo unaoendelea ya kwamba mtu anapokufa anaenda peponi, ya kwamba mtu anapokufa sija anaenda paradiso, ya kwamba nataka niwaambie hata Lazaro aliyekufa alikaa hizo siku nne kaburini. Yesu hakumuita kutoka huko mbinguni, alimuita kutoka kaburini. Nataka nithibitishe kwamba waliokufa wote wako kaburini, tena hawajui neno lolote, wamelala. Masa anasema najua utakuja katika ufufuo wa siku za mwisho. Siku utakuja tujifunze hapa juu ya habari za siku za mwisho. Lakini Yesu alimuita Lazaro kutoka kaburini. Yohana 5 fungu la 28. Yohana 5 fungu la 28 ili nikuthibitishie tena zaidi. Yohana 5 fungu la 28. Neno la Mungu nasema hivi. Nimeambia Yohana ngapi? Umefika. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Jamani, wanafufuliwa kutoka wapi? Wanafufuliwa kutoka wapi? Jamani, wanafufuliwa kutoka wapi? Kwa hiyo kumbe marafiki zetu na ndugu zetu waliokufa wapo makaburini na wanasubiri siku hiyo ya kuja kufufuliwa. Lakini hao watafufuliwa, kutakuwa na makundi mawili: waliotenda mema kwa ajili ya uzima wa milele, waliotenda mabaya kwa ajili ya nini jamani? Hukumu ya milele. Kwa hiyo kumbe kutakuwepo na makundi mawili, na hata sasa watu ndugu zetu na jamaa zetu wanaokufa wanakuwepo kwenye makundi mawili. Acha kujidanganya. Kuna wahubiri kama mimi hivi tunaendelea kuwafariji watu waishio katika sayari hii dunia. Tunawapatia matumaini ambayo sio matumaini, ya kwamba wewe ponda raha tu, ya kwamba wewe ponda raha tu, ya kwamba wewe ishi maisha mabaya tu, na ukifa tutapeleka ng'ombe tukusomee, ukifa tutapeleka sadaka kwa mwinjilisti Mpeka ataomba ili aweze kukufanyia mabadiliko. Nataka nikwambie, ukifa kama kwa mema au kwa mabaya, taarifa yako inakuwa imefungwa. Mbona hamjasema amina? Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wote wapo kaburini, wanasubiri siku ile ya ufufuo kwa ajili ya mema au kwa ajili ya hukumu. Unavyoishi leo ndiyo hatima yako utakavyokabiliana na Mungu. Hakuna anayeweza kusoma au kuomba abadilishe taarifa zako baada ya wewe kufa. Ukifa, kama umetenda mema kwa ajili ya uzima wa milele, kama umetenda mabaya kwa ajili ya hukumu ya milele. Hakuna kujidanganya, na huo ndio ukweli, na Biblia inabakia kuwa hapo hapo. Ukisoma pia katika kitabu cha Danieli 12 fungu la 4 anazungumzia hivyo. Ukisoma pia katika kitabu cha Matendo 24 fungu la 15 anazungumzia hivyo, ya kwamba kutakuwepo na ufufuo wa wenye haki na wasio haki. Tusiwadanganye watu, wahubiri wenzangu. Tuwaambie hao watu ya kwamba watengeneze maisha yao, ya kwamba waachane na dhambi, ya kwamba wasijifariji katika maisha haya, waendelee kuponda raha, waendelee kuzini, waendelee kuwa walevi, waendelee kufanya mambo ya anasa. Alafu tuwaambie utakapokufa utaleta pesa tumuombee. Ni uongo. Afadhali wewe nyumbani uliyesema amina. Mungu akubariki sana. Ni uongo. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nimewambia Matendo ngapi?
Matendo 24:15, Danieli 12:4, Ufunuo 13 fungu la 14 na Matendo 5:24 hadi 25. Mungu awabariki mnapokwenda kuyasoma, maana nimeshawasomea hiyo Matendo, nimewasomea hiyo Danieli 12 fungu la 4, lakini nimewasomea pia Matendo 24 fungu la 15, Ufunuo 13 na fungu ni lile la 14. Natamani nilisome ili niendelee kuthibitishia. Ufunuo 13 na fungu la ngapi nimewaambia? 14. Neno la Mungu nasema hivi. Ufunuo 14:13. Samahani. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Matendo yako yanafuatana na wewe. Vile unavyoishi leo, yani jioni hii ya leo ikatokea umelala, taarifa zako zote zinafungwa hivyo hivyo zilivyo. Unavyoishi leo ukafa, utabakia hivyo hivyo na taarifa zako. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa mbona hapa saa zote nimeeleza lakini hakuna habari njema kuhusu kifo? Twende sasa napokwenda kuhitimisha. Isaya 25:19, Isaya 25 fungu la 8, Isaya 26 fungu la 19, Hosea 13 fungu la 14, Ufunuo 1 fungu la 3, Wakorinto wa kwanza 15:50 hadi 57, Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 13. Kama nimekuacha utanipigia simu. Haleluya. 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 Isaya 25 na fungu la 8. Neno la Mungu nasema hivi, na hii ndiyo habari njema kuhusu kifo. Hii ndiyo habari njema kuhusu mauti. Kuna majibu dhidi ya tatizo la kifo. Kuna majibu ng'ambo ya kaburi. Neno la Mungu nasema hivi, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Haleluya. Kama umempoteza rafiki yako, kama